Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kabla tujaendelea, tumsikilize kwanza huyu mzee.
Hii ni uthibitisho wa wazi mwandishi wa Qurani ni mwanadamu, hakuwa anajua lolote hapa, na inawezekana kabisa hichi kisa kinaandikwa baada huu, hichi ni marejeo yaliyofanyika katika Qurani baada ya miaka 700 hapa baada ya msikiti huu kutokea, kwamba inakuja inafanywa marekebisho.
Naam, naona kwa ufupi tumeisikia hoja yake kuwa Qur'ani ina makosa. Huyu mzee ana video nyingi TikTok na maeneo mbalimbali ambazo anajaribu kueleza historia kuwa Qur'ani imekosea mambo mengi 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 katika historia, lakini hakuna ana hoja hata moja ambayo ina ukweli ndani yake, bali anatumia tu hisia na matamanio yake kueleza kitu ambacho hakipo. Leo nataka tujibu mada hii ya Isra wal Mi'raj, lakini kabla hatujaingia kabisa, kwa sababu natakiwa tukamsikilize huyu mzee mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikuondoe mashaka wewe Muislamu na wewe usiokuwa Muislamu kuhusiana na hoja hizi popote utakapozikuta kuhusiana na kuwa Qur'ani ina makosa. Qur'ani haina makosa, na Allah mwenyewe ndo anasema afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Anasema je, hawazingatii hii Qur'ani? Na lau kama ingekuwa imetoka kwa asiye kuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake ikhtilafu nyingi, kwa maana migongano mingi. Ikhtilafu hizo ambazo leo zinaelezwa wala sio ikhtilafu kabisa, ni maneno tu ya watu na fikra zao. Na akasema yeye Mwenyezi Mungu, in kuntum fi raibi mimma nazalna, ikiwa nyewe mna mashaka sasa kwa haya tuliyomteremshia mja wetu Muhammadi, sasa ala abdina, tulimteremshia mja wetu Muhammad, anasema faatu bisurati, basi leteni sura, leteni angalau sura moja tu mfano wake, min mithlihi, mfano wake, wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin, na muwaite mashahidi wenu, waungu wenu, wasaidizi wenu kinyume na Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Kwa ufupi hapa Mwenyezi Mungu anawapa changamoto wale wote wanaodai kuwa Qur'ani imetungwa na binadamu, na anasema ikiwa sasa mna matatizo, mna mashaka, mnahisi shaka katika nyoyo zenu kwamba haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayatoki kwa Allah, basi jaribuni nanyi kutunga angalau sura moja tu ndogo inayofanana na Qur'ani kwa ufasaha, hekima, miujiza yake. Pia anawaambia waite wasaidizi wao wote, wao miungu yao yote, ili wasaidie katika hilo. Akasema fa in lam tafa'alu wala tafa'alu, sasa fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, na ikiwa mtafanya na mtafanya kamwe abadan, basi ogopeni moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, uliowekwa tayari kwa ajili ya makafiri. Na amtafanya kamwe. Huu ni muujiza mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Anasema wazi wazi kuwa hakuna mtu anayeweza kuleta mfano wa Qur'ani tangu wakati huo mpaka mwisho wa dunia. Huyu mzee anaongea tu kama Kasuku Ngonjela, lakini hakuna ukweli wowote wanachokizungumza. Allah tayari zamani, karne hiyo miaka 1400 iliyopita huko, waliambiwa watu mfano wake, kama una mashaka basi lete angalau aya moja mpaka kiama kitasimama mwisho wa dunia, hakuna mtu ambaye anaweza kuleta. Na kweli mpaka leo hakuna aliyeweza. Inshallah twende tukamsikilize mzee wetu hapo, alafu tukajibu hoja yake inshallah.
Hii ni sehemu ya 11 ya makosa yaliyomo katika Qurani, makosa ambayo yanathibitisha wazi wazi kwamba kitabu hiki kimeandikwa na mwanadamu, tena mwanadamu mwenye ufahamu mdogo kuhusu mambo ya kihistoria, mambo ya sayansi na jiografia na vitu vingine kama hivyo. Safari hii mfano unaokuja kukuletea ni mfano unaowahusu Waislamu wenyewe kabisa, vitu vyao wenyewe kabisa, lakini mwandishi wa Qurani anapotea, anapotea kabisa kabisa. Na kusomea kutoka Qurani sura ya 17 aya ya kwanza inasema hivi: utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku kutoka msikiti mtukufu huo unaaminika ni msikiti wa Maka mpaka msikiti wa mbali ambao unajulikana kama Baitul Muqaddas ambao uko kule Palestina, ambao tumevibariki vilivyo pembezoni mwake ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Hapa ni kile kisa ambacho Waislamu wanakizungumzia kwamba Allah alimchukua huyu Muhammad akamsafirisha usiku huu akamtoa msikiti wa Maka mpaka huu msikiti unaitwa Baitul Muqaddas ambao kwa jina jingine unaofahamu kama Al-Aqsa ambao uko kule Yerusalemu ya leo. Sasa jambo moja la kushangaza hii kwanza mambo kadhaa hapa ya kuatilia maanani. Aya hii Inaaminika ilishushwa mwaka 621, kwamba kisa hiki kilitokea mwaka 621 na kwamba usiku huo Allah kwa namna ya muujiza mkubwa, na inaaminika kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu kwamba alipanda yule punda wa kuruka ambaye anafahamika kama Burak, akamtoa Maka usiku huo huo akampeleka mpaka Yerusalemu katika huu msikiti wa Baitul Muqaddas au kwa jina jingine maarufu sasa hivi unafahamika kama Masjid al-Aqsa ulioko pale Yerusalemu, na kumrudisha Maka usiku huo huo. Sasa jambo moja la msingi, huu mwaka 621 huu msikiti ulikuwa bado haujajengwa. Msikiti huu umejengwa mwaka 705. Aliyekuwa mmoja wapo viongozi wakubwa wa Islam Abdul Malik ibn Marwan, na Abdul Malik ibn Marwan alianza kuujenga na baadaye mwanawe Al-Walid waliumaliza kuujenga mwaka 705. Sasa inawezekana vipi huyu Muhammad asafiri mwaka 621 aende kwenye msikiti huu wakati haupo? Sasa hichi kisa kime ndani ya Waislamu wenyewe pia kimeleta mtafaruku, kwa sababu baadhi ya Waislamu, baadhi ya madhehebu wanaamini kisa hiki kilikuwa Muhammad alioteshwa ndoto, ilikuwa ni maono tu, haikuwa safari ya kweli ya kimwili. Lakini Waislamu wengi wanaamini alikwenda kimwili. Wanaosema anakwenda kimwili ni ndio wanaleta shida zaidi, kwa sababu msikiti huu haukuwepo. Msikiti huu umejengwa mwaka 705 na mwaka 621. Kumbuka mwaka 621 Uislamu ulikuwa haujaingia Yerusalemu na msikiti ulikuwa haujajengwa. Sasa wanaosema alikwenda kimwili ni tatizo, na ndio maana sasa Waislamu baada ya kugundua hili ndio wanaanza tunaita wanafanya revisionism, wanasema hapana, hii ilikuwa ni safari ya maono, haikuwa safari ya kweli. Kwa hiyo Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanagongana juu ya hii aya ya kwanza ya sura ya 17, hususan kabisa katika kuzungumzia hii safari ya Muhammad kutoka katika msikiti wa Maka kwenda msikiti wa Baitul Muqaddas au wanaoita kama Al-Aqsa uliko kule Yerusalemu. Hii ni uthibitisho wa wazi mwandishi wa Qurani ni mwanadamu, hakuwa anajua lolote hapa, na inawezekana kabisa hichi kisa kinaandikwa baada huu, hichi ni marejeo yaliyofanyika katika Qurani baada ya miaka 700 hapa baada ya msikiti huu kutokea, kwamba inakuja inafanywa marekebisho ili kuweka mambo sawa, lakini wakati huo huo, wakati wanafanya haya marekebisho wanasahau kwamba Qurani hii wanaizungumzia ilikuwepo tokea milele, na wanasahau aya hii imeshushwa mwaka 621. Ni kosa moja kubwa la kihistoria ambalo huwezi kulipuuzia ndugu yangu Muislamu. Nikwambie tu ukweli, kitabu hiki ni cha kibinadamu, hakina mkono wa Mungu hata dakika moja, hata sehemu moja.
Naam, nafikiri tumemsikia ndugu yetu huyo katika Adamu mzee wetu ameelezea katika Suratu Al-Isra aya kwanza kabisa, Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Amepata mashaka makubwa sana kwamba Muhammad wakati anatunga hiki kitabu au wakati wa kuandika tena kile kitabu kuna makosa yalifanyika ya kihistoria kama tulivyoona. Ni kweli ndugu yangu bwana, mimi nimemsikiliza kwa makini sana sana sana, na hoja yake inajikita kwenye tarehe ujenzi wa jengo. Tarehe za ujenzi wa jengo ndio hoja yake kubwa imejikita hapo, na mwenyewe anadhani amepata kabisa katika kosa lake la kihistoria, na baadhi ya watu ambao wanamuunga mkono wanaamini kabisa kwamba amepata nafasi ya kuikosoa Qur'ani. Lakini ukweli ni kwamba umefanya kosa kubwa sana la kilugha na kitheolojia. Hebu tuweke mambo sawa sawa hapa. Msikiti ni pahali, sio jengo. Hadhi ya eneo. Eneo la Jerusalem, Baitul Maqdis, ilikuwa ni pahala pa kusujudu tangu enzi za mitume wa kale kama Nabii Daudi na Nabii Suleiman. Hivyo Qur'ani inapoita pahali pale Masjidi Aqsa inamaanisha lile eneo takatifu ambalo mitume walisujudu, sio lile jengo la marumaru na zege. Lakini pia kuna makosa ya tafsiri ya kimagharibi. Mzungumzaji anafanya kosa la kutafsiri neno masjidi kwa kutumia dhana ya Kiingereza neno mosque, ambayo watu wengi wanachukulia kama ni jengo maalum, lakini katika Uislamu msikiti ni nia na kitendo cha kusujudu, sio urefu wa ukuta. Kwa hiyo kumwambia Muhammad ya kwenda msikitini kwa sababu hakukuwa na jengo ni sana kumwambia mtu huwezi kwenda shambani kwa sababu hakuna nyumba ya mkulima. Hapana, shamba ni ardhi, masjidi ni pahali pa kusujudu. Hilo ndo kosa lako la kwanza, kudhani neno masjidi linamaanisha jengo la saruji, matofali na kuta.
Hilo ndo kosa lako la kwanza, kudhani neno masjidi linamaanisha jengo, theruji, matofali, ukuta. Kilugha neno la Kiarabu masjidi linamaanisha pahali pa kusujudu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma, alisema katika hadithi sahihi kabisa, dunia yote imefanywa kuwa msikiti, pahali pa kusujudu na takaso kwa ajili yangu. Hata kama hakuna jengo, pahali palipotengwa kwa ajili ya kumsujudia Mungu ni masjidi. Eneo la Yerusalemu ambalo leo tunaliita Masjidul Aqsa limekuwa ni eneo takatifu la kusujudu tangu enzi za mitume Ibrahimu, Ishaqa, Daudi, Suleimani. Qur'ani imetaja eneo lile takatifu, siyo jengo la Abdul Malik kama ulivyosema. Umri wa msikiti wa Masjidul Aqsa kihistoria, wewe umesema kwamba umejengwa mwaka 705. Huu ni upotoshaji. Mwaka huo ndio mwaka uliokamilika ujenzi wa jengo la kudumu aliyofanywa Bani Umayya. Kihistoria na kidini, msikiti wa Aqsa uliwekwa miaka 40 tu baada ya Kaaba Masjidil Haram kujengwa. Wakati wa safari ya Isra wal Mi'raji, wakati wa safari ya Isra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alienda kwenye lile eneo takatifu Holy Place ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina hilo tangu zamani, kwamba kulikuwa na mabaki ya hekalu la Suleimani au eneo la wazi. Hiyo haiondoi hadhi yake ya kuwa masjidi, pahali pa kusujudu. Jambo la tatu, Mungu hayuko ndani ya muda, time. Unasema mwandishi wa Qur'ani alikuwa mwanadamu kwa sababu hakujua jengo halikuwepo. Hapo ndipo unapofeli kifalsafa. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyempeleka mja wake. Mungu hafungwi na kalenda ya binadamu wala hahitaji kusubiri Abdulmalik ajenge ukuta ndipo afanye mahali hapo kuwa patakatifu. Kwani hujaona kwa Nabii Musa alayhi salam bahari kubwa akamwambia tupiga pale, bahari ikachanika. Hayo mbona huyazungumzi na kuyasema? Allah ana miujiza mingi, amemzungumzisha Nabii Isa alayhi salam utotoni, udogoni, amefanya mambo mengi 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 makubwa. Likashindikana hili. Kwa hiyo hapo ni pahali patakatifu. Al-Aqsa ina maana ya msikiti wa mbali. Mungu aliupa jina huo msikiti kulingana na hadhi yake ya milele, si kulingana na lini fundi ujenzi atakamilisha kupaka rangi za kuta, la. Jambo la nne, mgongano wa tafsiri ni utajiri wa elimu, kwa sababu huyu bwana anadai kwamba Waislamu wenyewe wenyewe wanagongana kuhusiana kama ilikuwa safari ya kimwili au maono au ndoto. Anazungumza hivyo, huku si kugongana, bali ni upana wa ilmu. Waislamu wengi wanakubaliana ilikuwa ni ya kimwili na kiroho, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanadamu, ameumba mbingu na ardhi, kumvusha mtu umbali huo, hata kama ungeliona kuwa ni maono, hilo aliondoi ukweli wa ujumbe uliomo. Lakini hoja yako ya kusema jengo halikuwepo inafeli kwa sababu unatazama matofali wakati Qur'ani inazungumzia ardhi takatifu. Jambo la mwisho kabisa, ndugu yangu, ukweli unakuweka huru pale tu unaposoma kwa kina. Huwezi kuitunuku Qur'ani kosa la kihistoria kwa kutumia ramani ya ujenzi wa karne ya 8 wakati Qur'ani inazungumzia dhana ya kiroho na kijiografia ya mahali ambapo mitume wote walisujudu kabla ya hata ya huyo Abdulmalik kuzaliwa. Kitabu hiki kimeandikwa na Allah, kimeandikwa na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, anayejua siri za kale na za baadaye. Ndugu zangu, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua kila kitu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamee, Allah atuzidishie ilmu. Alkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.